Zamani hapo nyuma kidogo tulifanya mabadiliko ya katiba ambayo vikao vimefikiria tofauti. Tulikuwa na ule utaratibu wa hapa kwamba tutajadili majina, tutawaletea majina matatu katika kura ya maoni, mtapiga kura ya maoni watu watatu, halafu tutaanza na mchakato wa mapendekezo. Na mchakato ulikuwa mnachukua form zamani, nataka muelewe utofauti. Zamani hapa tulikuwa tunachukua form, halafu mnaanza vikao vya kuwajadili wagombea. Tunaanza ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, sekretariat ya halmashauri kuu, ama unakuja pale kwenye kamati maalum, unakuja kwenye kamati kuu, halmashauri kuu, tunateua watu watatu, wanashuka chini kwenye mkutano mkuu wa ngazi husika, halafu zinapigwa kura za maoni kwa watu watatu, halafu tunaanza mapendekezo tena, hatimaye tunafika mpaka halmashauri kuu, tunateua jina moja ndio mgombea wa CCM. Tumesema huo mchakato kidogo unaminya demokrasia, kwa sababu sisi viongozi ndio tunaamua watu watatu, lakini sisi viongozi tuko ngazi ya ama halmashauri kuu ya mkoa kwa maana ya madiwani, ama sisi tunaoanzia kwenye sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa tunaoandaa agenda za mkutano wa kamati kuu na mkutano wa halmashauri kuu. Sasa mkutano mkuu wa CCM wa taifa umefanya marekebisho hayo na sasa inakwenda kwenye utaratibu mpya, ndio nausema kwenu. Sasa hivi hatuko na safari mbili, tutakuwa na safari moja ya mchakato wa uchaguzi ndani ya chama, na safari hiyo inaanzia kwenye kura za maoni katika mkutano mkuu wa eneo husika linalohusika na uchaguzi. Kwa maana ya uchaguzi huu wa mwaka 2020 tunaanza na mkutano mkuu wa kata. Pale kwenye mkutano mkuu wa kata ambako pia wenye viti wa mashina, mabalozi watashiriki pale, watapiga kura za maoni ili tupate picha namna ambavyo wagombea wako. Hata kama walikuja wagombea watano, wote watakwenda kwenye kura za maoni, na wakifika pale watapata nafasi ya kujieleza, na ndipo kura za maoni zitapigwa. Baada ya kura za maoni kupigwa, vikao vya kuwachuja na kuweka mapendekezo vitaanza. Itaanza pale kamati ya siasa ya kata. Ikitoka kamati ya siasa ya kata itakuja kamati ya siasa ya wilaya. Kamati ya siasa ya wilaya itakwenda kamati ya siasa ya mkoa. Kamati ya siasa ya mkoa itakwenda halmashauri kuu ya mkoa. Halmashauri kuu ya mkoa itatoka na jina moja ambalo ndio atapeperusha bendera ya udiwani kwenye ngazi ya kata. Ukija kwenye ngazi ya jimbo au uwakilishi, tutaanza na mkutano mkuu wa jimbo. Kwenye mkutano mkuu wa jimbo pale watakuja wagombea hata kama wako 22, wote wataingia pale kwenye mkutano wa jimbo, watajifafanua, watajielezea kwa nini wanataka kupewa dhamana ya ugombea kupitia CCM. Kisha baada ya pale tutaanza na mchakato kule Zanzibar, kamati za siasa za jimbo, kisha kamati za siasa za wilaya. Huku Tanzania bara tutaanza kamati za siasa za wilaya, tunaweka mapendekezo, na katika mapendekezo hata kama mmewekwa watu 10, baada ya kura za maoni tutaona ile kura zao. Kamati ya siasa inayoanza tuseme ni ya wilaya, watasema, watajadili wanavyowafahamu na kueleza watu watatu na kuwaandikia wamependekezwa, wamependekezwa, amependekezwa na sababu zao, lakini watakuwa wamejadili wagombea wote ambao walikuwa wamejitokeza kwenye kura za maoni. Baada ya hapo watakwenda kamati ya siasa ya mkoa, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda kamati kuu, wataweka mapendekezo. Baada ya hapo watakwenda halmashauri kuu ya taifa, wao watajadili na hatimaye kuchukua jina moja ambalo ndiye huyo atakuwa mgombea wa CCM katika jimbo la uchaguzi kwa maana ya ubunge au jimbo la uchaguzi kwa maana ya uwakilishi.